Kazi hujatukanwa, hujasemwa, hiyo kazi mbaya. Lakini ukifanya kazi ukatukanwa, kwanza unasema asante, kumbe kazi kaiona. Na hata Yesu alimdhihaki. Kwa hiyo mimi kama mimi Mama Kanumba, kwa nini nisidhihakiwe? Kwa hiyo hilo nalipokea na linanifurahisha, kumbe kazi yangu wanaiangalia, ndo wanaweka nani majibu yao hapo. Kwa hiyo nawapenda sana na washukuru sana. Huyu kijana wangu, mjukuu wangu, baada ya mwaka namleta tena. Kwanza cha kwanza alichonifurahisha, tulikaa tukaongea kama wanafamilia. Nikasema nitungie wimbo unaohusu Kanumba. Nitayainua macho yangu nitizame milima, kamba embu utengeneze ukarabati.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi?
Alafu niite tena wale waandishi wangu wa habari ni wakabidhi wa wimbo. Kwa hiyo akitokea mtu akanitukana hewara, akitokea mtu akanisifia, vyote heri. Na nisipotukanwa nitajua mwanangu hajafanya vizuri.
Kwa hiyo lazima afanye vizuri ili
Afanye vizuri ili watu wapate maneno ya kunambia. Mimi nakubali, si nimekwambia Yesu alidhihakiwa na alikuja kuwakomboa watu, lakini bado alimdhihaki mpaka wakamsaliti, mpaka wakamuua. Kwa hiyo mimi napenda sana.
sawa. Kwa muda huo wote wa kushiriki kazi za muziki, kama unavyosema mjukuu wako, mwanao na ni msanii wako, umejifunza nini? Umeona nini?
Unajua hizi kama tasnia ya mziki, tasnia ya filamu, mambo yake yanaenda sawa. Nilikuwa namwambia mjukuu wangu, kamwambiaje, ili ufanikiwe lazima upitie mapito. Huwezi kwenda straight. Lazima watokee watu wa kukukatisha tamaa, na wewe wakati mwingine unakata tamaa, lakini unapokatishwa tamaa au kukata tamaa wewe unamkaribisha shetani. Kwa hiyo pitia hayo yote, mwambie Mungu nasimama, utafanikiwa. Nilicho experience, unapoanza jambo wengi wanakukatisha tamaa, lakini unaposimama ndo utapata machawa manini manini, lakini huku mwanzo aha.
Lakini kama unakumbuka wimbo halisi wa Nitayainua ulikuwa kwenye maadhi ya gospel, lakini mzee wetu amefanya kibongo flavor sana. So Lugo B anatuchana sababu za kutumia wimbo huo.
Yaani nilichokifanya mimi ni kwamba tu nimebadilisha mashairi ya vesi, chorus nilivyounganisha ni vile vile, na kuna vipande pia kwenye video tumeweka kumbukumbu za Kanumba. Kwa hiyo unakuta sema napoimba Kanumba nitainua macho na nilichokiimba mimi maneno yanaendana kabisa. Kwa hiyo nikiangalia kwamba ni kitu fulani kizuri sana. Sijabadilisha sana kutoka kwenye nani, ila tupo kwenye mpangilio mzuri. Niseme au content ya hii nyimbo ni content ambayo pia amenipa bi mkubwa. Nimezungumzia uhalisia wa maisha yetu kwa sasa hivi, na nimezungumzia pia kwa wale ambao waliwahi kupata support kwa Kanumba, kwa leo hatuko nao tena. Nimezungumzia pia vile anavyotukana kwenye mitandao, watu wengine mara Kanumba yupo, mambo si nini, mara anajiita mfalme, mara mimi naishi na Kanumba hivi, mambo yanakuwa ni mengi.
Haswa haswa ujumbe uliobeba ni huo ambao umeuzungumza.
Vitu ambavyo vimebeba pia nimezungumza vichache, viko vingi. Kusaidiwa na watu waliosaidiwa na Kanumba kwa leo hii support yao sijaipata, na nimepambana sana kuzungumza nao pia kwenye nyimbo mstari huo upo, na pia nimezungumza pia na Mfalme Zumaridi anayejiita Mzumaridi, pia mstari upo, na nimezungumzia pia na Kanumba tu mambo yanayoendelea huku baada ya yeye kuondoka, kashikashi zote ambazo zinatokea. Mama muda mwingine anapostiwa na unganishwa na mbuzi, ni kitu ambacho kinaniumizaga sana. Muda mwingine unakuta Mama Kanumba amewekewa matunguli, hata sijajua mtu anaedit vipi. Mama Kanumba anapaa hewani na ungo, yani vitu ambavyo sivitarajii na vitu ambavyo sivipendi, ila vinaendelea kuwepo. Kwa hiyo nimezungumza ni kama ninaongea na Kanumba sasa, namuelezea kwa yale ambayo yapo huko.
Tolotaka kumuoa tayari anaitwa mama.
Aha, lakini wapo walimwengu wanaosema Mama Kanumba anapenda sana Trending za mtandaoni. Imekuwaje hii? Sasa leo kwenye Refresh amelijibu hilo na mengine mengi kuhusu vijana ambao wanacheza naye sana kwenye hii mitandao ya kijamii.
Sitaki kutrend, kwa hivyo mimi ni Mkristo na sijawahi kwenda kwa waganga wala matunguli. Kwanza huyu ndo ananiambia mimi siangaliagi mitandao yenu. Kwa hiyo
Haujai kujiona kwenye picha unapaa?
siangaliagi hayo mitandao hayo. Kwa hiyo kumbe wajukuu zangu wanangu wanachukia, maanake sina tabia hiyo. Sasa mtu hata kama ndio anayosema mtu kama unatafuta kiki, tafuta kiki usimuumize mwenzio. Jiweke we mwenyewe na matunguli. Lakini kwa vile mimi sijayaona, naambia Mungu pekee ndiye atachukua uamuzi.
Sawa, pengine sasa tukizungumza kwenye hiyo namna, tunaiweka kwenye namna ambavyo unakutana na hizo changamoto za kukashifiwa, kudhihaikiwa, na mara nyingi watu wanaangalia sehemu ya kupiga. Pengine wameona anakupiga wewe sasa, pengine wakupate followers na vitu vingine kama hivyo. Una wito gani sasa kwa wanaofanya hivyo pia na kwa serikali?
Mimi hii kwanza naiomba serikali yangu. Najua serikali yangu ni sikivu na inatupenda. Wangefuatilia au sijui ni sheria gani kuhusu hii mitandao. Yaani mtu anaweza akaamua tu akakutukana matusi kwenye mitandao, akakuambia akasema maneno ya uongo, ka trend, lakini hakuna hatua yoyote inayochukuliwa na serikali. Mimi ningeiomba serikali ingefuatilia haya mambo au ingeweka sheria ya kubana kuhusu haya mambo ya mitandaoni. Kwa kweli yanatuumiza sana. Mimi kama mimi, lakini ninavyowaambia Watanzania, mimi nishajiamua kujiweka kwa Mungu. Wewe niandike vyovyote, Mungu ndo mwamuzi wangu mkuu. Na Mungu apewi rushwa, Mungu hana upendeleo. Iko siku mimi nalia, wewe unacheka, lakini iko siku na wewe utalia na mimi nitacheka. Wewe niandike, niseme vyovyote,